Bwana Yesu asifiwe. Ndio, awali ya yote tunamshukuru Mungu pia hata kufika katika kanisa hili. Kwa majina naitwa Samuel Nyandito na mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kwa leo nimekuja kwa ajili ya kutoa elimu jinsi ya kinga na tahadhari ya mioto. Moto huu tunaozungumzia ni moto ulioko duniani, ila moto wa mbinguni kuuzima ni kuwa mtakatifu. Ukiwa mtakatifu utauzima. Amina. Sawa, kanisani hapa kuna vifaa mbalimbali na hisi mnavijua au mnaviona vinavyotumika kuzimia moto. Vifaa hivyo ni fire extinguisher. Fire extinguisher tunayozungumzia ni hii hapa. Sawa? Kanisani hapa tumevitundika. Na sio hivyo tu, pia kuna vifaa mbalimbali. Hii inaitwa fire blanket. Fire blanket ni kitambaa maalum kinachotumika kuzimia moto kama mnavyoiona. Vile vile kuna vifaa vingine ambavyo vinaweza kung'amua moto. Hichi ni kifaa maalum kinaitwa fire detector au smoke detector. Hichi kifaa kama umelala au uko ndani moto ukatokea, ule moshi kabla ya moto kunatokea moshi. Ule moshi ukishafika kwenye hichi kifaa kinapiga alarm kukujulisha kwamba kuna moto ndani ya nyumba yako au ndani ya chumba chako. Sawa? Ila kwa leo tunafundisha vifaa viwili jinsi ya kuvitumia. Vifaa hivyo ni fire blanket na fire extinguisher. Lakini mioto ipo madaraja mbalimbali. Kuna daraja A, kuna daraja B, kuna daraja C, kuna daraja D. Vile vile kuna wengine wanasema mbona kuna daraja E, na wengine wanasema kuna daraja F. Lakini mioto hiyo yote inazimwa kwa hizi fire extinguisher. Ila huo moto usiwe mkubwa, ni moto wa awali tunaozungumzia ule unaoanza. Lakini moto ukiwa mkubwa lazima tutumie vifaa vikubwa. Kwa hiyo na ni vizuri zaidi kabla, hata kama mko wawili, mwenzako anaweza akaendelea kupambana na ule moto, mwingine akapiga namba ya dharura. Namba yetu ya dharura ni 114, 114. Namba hiyo ni bure kabisa na huduma tunazozitoa ni bure. Toka kupiga namba ya simu mpaka kufikiwa kwenye kuzimiwa moto. Na sio moto tu, ajali zozote zile. Ndio maana tunaitwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Ukifungua mlango ukasikia harufu ya gesi, jamani, tusije tukatumia vifaa vyovyote vile vinavyotumia umeme kuwasha au kuzima tukiwa tumefungua mlango na gesi imevuja. Kwa sababu gesi inahitaji kiwango kidogo sana cha moto ili iweze kuwaka. Kwa hiyo hatua utakayoichukua, kama ulikuwa na simu unaweza ukaiacha nje au ukampa mtu, na alafu vile vile usije ukawasha umeme. Hatua nyingine, nenda ufungue milango na madirisha, alafu kama kuna jiko unaweza ukalitoa nje au ukalifunga. Utasubiri ile gesi, hewa ya oksijeni ikiingia ndani na itaondoa ile hewa ya gesi ndani. Kwa hiyo baada ya ile hewa kuondoka ndipo utaweza kuwasha simu au taa. Lakini ukiwasha simu au ukawasha taa, mlipuko unaweza ukatokea ndani. Sawa, watumishi wa Bwana. Basi tunaweza tukaenda nje tukawasha moto na tukaweza kuona vifaa hivi vinavyoweza kufanya kazi.
Jamani, tunaenda kuona jinsi gani tunatumia hivi vifaa kuzima moto. Hivi vifaa tunapovitumia unatakiwa ukinzane na upepo. Yaani tunasema uwe nyuma ya upepo. Kama upepo unatokea huku unaelekea huku, inabidi na moto uko hapo, unatakiwa uwe kwa nyuma ya moto. Ina maana gani? Unapotumia fire extinguisher ukipuliza ukiwa kwa huku inatoa unga mkavu. Kwa hiyo ni kama vumbi. Kwa hiyo itazima kwa urahisi. Lakini unapokuwa kwa kule mbele ya upepo, ukiwa unapuliza kwa nyuma, ina maana kwamba utakuwa unavuta lile vumbi ambalo linatoka kwenye fire extinguisher. Au unaweza ukavuta gesi za sumu zilizozalishwa na moto, hatimaye ukapata madhara. Sawa? Ndio mtaenda kuona jinsi gani tunatumia hichi kifaa fire blanket kuzimia moto. Sawa?
Sawa. Nafikiri anaeleza kwamba unapotembea lazima uangalie usikanyage kitambaa, unaweza ukajikwaa ukadondokea kwenye moto. Kwa hiyo unakwenda kitambaa kiko mbele, lakini pia unapozima naye atainua kitambaa, kifika hapo anafunika kichwa, ameziba.
Kwa mtaona
Sawa, hapo tayari amekwisha zima moto. Kwa hiyo ndivyo fire blanket ambavyo ina uwezo wa kuzima moto na haiungui.
labda moto huko hapa mlangoni na labda familia iko ndani na una hichi kifaa. Kwa hiyo utaenda kuona jinsi gani unaweza ukajiokoa pia. Kwa hiyo unaweza ukasogea mpaka mlangoni ukauziba ule moto, familia ikapita.
Sawa, nafikiri mmeona kwamba unauzuia moto usilete madhara kwa ile familia inayotoka wapi? Nje. Tuombe watumishi wa Mungu sasa wachache tu wa kutumia fire blanket. Okay. Sawa? Sawa? Ya, safi kabisa. Safi. Tena anaenda kwa kujiamini. Moto ni kujiamini kuuzima kwake, sio kuleta hofu. Amen. Safi kabisa. Barikiwe mama mtumishi wa Mungu. Nafikiri kwenye upande wa fire blanket imetosha. Twende sasa kwenye fire.
Kama tulivyoelekezana ndani kanisani. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kukata hii sili. Hatua ya kwanza ni kukata hii sili, na hatua ya pili ni kuchomoa hii inaitwa pini ya usalama au safety pin. Baada ya kuichomoa itaning'inia. Baada ya kuning'inia utachomoa huu mpira elekea kwenye moto. Baada ya hapo utabinya hapa kwa nguvu, hapa niliposhikia. Sawa? Kwa hiyo nikibinya kwa nguvu unga utatoka humu kwenda kuuzima ule moto.
Sasa ataanza mtaalamu anakwenda kuzima moto, na baada ya hapo tutachukua watu wawili tena wazime moto kwa kutumia hiyo fire extinguisher.
Kaa nyuma ya upepo kama vile nilivyokaa.
Sawa, nafikiri mmeona. Kwa hiyo ni kitendo cha mara moja, na ndio maana fire extinguisher hii inazima moto mdogo, haina uwezo wa kuzima limoto likubwa. Huyu tayari amekwisha kata sili, amebaki ni kuchomoa hiyo safety pin. Ya, umeona? Sawa, hapo uweze kufanikiwa kuzima moto. Sawa. Jamani mmeona eh? Sawa. Sawa, twende sasa afande. Wakati huo moto upo umetokea na uko peke yako. Umebaki unapambana na moto. Yeah, kwenye lindo. Haya. Piga sasa moto. Piga kabisa moto. Piga, piga na uchimba safi kabisa. Kwa hasira. Yaani hapo anamaanisha kwamba yeye ni kamanda. Waliokuwa wanauliza vifaa hivi vinapatikana wapi?
Kwanza kabisa, jukumu la ukaguzi lote ni askari wa fire ndo anaofanya ukaguzi kwenye majengo na kila namna. Baada ya ukaguzi kukamilika, atamwita mtaalamu wa kufunga vile vifaa ambaye ni mimi hapa. Sawa? Kwa hiyo tutakwenda tutafunga vile vifaa. Baada ya kumaliza atarudi kuja kukagua tena kuona je, vifaa vimefungwa kwa usahihi. Sawa? Kwa hiyo vifaa hivi vinapatikana kwa wakala wa fire au madealers wa fire. Kwa hiyo unakuja, ukija kwangu tutakupatia vifaa.
Hivi vifaa jamani ni vizuri, sio kwamba tunafanya maigizo, ila vinazima moto. Kama kuna mwenye swali anaweza akauliza pia.
Mi naomba kuuliza, katika taasisi zetu huwa tunaweka mchanga. Tunaomba utuambie mahusiano ya mchanga na kuzima moto tofauti na fire extinguisher.
Maana ya fire extinguisher ni kizimia moto kinachobebeka. Hata ndoo ya mchanga ukiweka mchanga ndani ya ndoo ni fire extinguisher, ni kizimia moto kinachobebeka. Ina maana gani? Ndoo ya mchanga tunaiweka asilimia kubwa kwenye maeneo ambayo yana moto ambao una asili ya vimiminika, ambavyo labda moto ukitokea wa mafuta maeneo yani eneo dogo, anaweza akachukua ule mchanga na akaufunika ule moto usizime. Lakini tuseme moto umetokea juu ya paa, unaweza ukamwaga mchanga juu ya paa? Hapana. Kwa hiyo tunachokifanya ni moto ule wa chini ulioko chini ndio tunaweza tukazima kwa kutumia mchanga.
Yangu kwa mtaalamu, kama moto umetokea na hivi vifaa vilivyoko hana, ushauri kwa mtaalamu atumie nini ili kuuzima huo moto?
Asante. Na mimi nauliza swali kwamba imetokea ule moto ndani unasukumwa na upepo ya mlangoni, unatoka nje, naenda kuuzima, nataka niuzime, vifaa ninavyo, natumia njia gani ili kudhibiti hiyo hali? Maana unani mimi nataka niuzime.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yetu ameuliza swali zuri. Kama moto unaelekea kule unakotokea, ni vizuri zaidi wanakuambia usalama wako kwanza. Kwa hiyo cha kwanza okoa maisha yako. Kwa sababu kama moshi unaelekea kule unakotokea, ina maana kwamba hata ule moto hautauona. Nini ufanye? Kama kuna watu ndani, ni bora wote watoke. Wanatokaje na moshi umetanda ndani? Ni vizuri zaidi wakalala chini, wakatembelea tumbo, wakatoka nje. La sivyo wakitoka kwa kukimbia, ina maana gani? Watavuta hewa ile ya sumu. Ina maana kwamba moto unapowaka ndani, zile gesi zote za sumu zinakuwa juu, zinakandamiza hewa ya oksijeni, inaenda chini. Kwa hiyo unapotembelea tumbo kule chini utavuta hewa ya oksijeni. Ukikaribia mlango unaweza ukaziba pumzi, ukafungua mlango ukatoka nje. Sawa? Nimesema kwa wale wenye magari, endapo umepata ajali alafu milango imejiloki, imeshindikana kufunguka, nini ufanye? Kuna kwenye siti zetu kwa nyuma kuna vitu vya kuegemea kwenye kichwa. Unaweza ukakichomoa kile alafu ukapiga kwenye kioo chako cha gari kwa chini, kile kioo kikashuka, yani kikapasuka, ukaweza kutoka nje kupitia kwenye dirisha la kioo. Sawa?